La kichonyi umejazia pomoni mahenzo goni noni kama ewe Simoni emoni.
My name is Jeshi na nikiwa ni msanii wangu bana Rapper Jay, ikiwa nilitaka kumhoji haya maswali mawili matatu. Kwa hiyo usiwaze. Hebu tumuulize majani kwa jina lako unajiita nani?
Najiita Rapper Jay.
Rapper Jay.
Eh,
Wanakujua kwa jina Rapper Jay.
ndio.
Una ngoma ngapi? Kwa sababu nimeona ngoma zako nyingi sana, lakini ngoma ngapi ile unajua kama imewika?
Niko na ngoma tatu.
Ngoma tatu moto.
Lakini Back Again nilifanya, lakini ile nilibuma ile.
Ilibuma.
Eh,
Ah, kwa nini mjomba? Kama msanii kama vile sasa unajulikana kwa YouTube afu unasema ulibuma.
nilibuma bwana.
Ah, ilikuwaje mpaka ulibuma? Unajua wasanii.
Sikupata support. Yani tena imagine kwa yani sijajua mambo ya YouTube na nini na nini, sikuwa na mafans yani. Eh. Sasa ndo nikabuma kabisa, yani hiyo ilienda hivyo.
Oh, ndio maana ukabuma. Oh, alafu hii ngoma yako hii mpya sina ilikuwaje?
Sina ilikuwa ni idea kubwa. Juu nilishika na beshte yangu mwingine msanii pia anaitwa Ziko Aziki.
Zikiwa ziki. Na mtu jamaa huyu bado jamaa.
Yule ilikuwa best yangu sana. Sasa ndo akanipeleka kwa ABD Jungle Masters.
ABD. Hiyo studio inapatikana wapi? Kwa sababu inapatikana Bamburi.
Iko Bamburi, lakini kwa sasa hii ile studio ilififia.
Ah.
Mpaka sasa ni Dallas.
Yes. Oh, Dallas yeah.
Dallas Records.
Dallas Records.
Eh.
Ndio sasa napiga hapo.
Sasa inafanya hapo. Lakini hapo Dallas sasa sijawahi fika.
Ngoma yako.
Nilifanya Jungle Masters, lakini niliohamishwa bado sijaenda huko.
Yes. Na kwa sababu yani kwa mitandao si ngoma yako hii nyingine hii for you, mbona umeshika hivi?
Hapo yule ndio babu kubwa sasa, ndio nilikuwa nimeshaanza kujitoa kimuziki, yani ndio nilikuwa shakura. Lakini bado sasa nataka kwenda nini sasa hii?
Unataka kwenda kubwa studio kama gani?
Nataka kuingia kubwa studio. Hapo ndio kule kwenye wana rekodi kina Kelechi, udogo kuna huyu Echo, Kala Moto.
Yes. Eko huyo. Yes.
Kule ndio studio kubwa, nilifika kule mambo yote kisha.
Na wewe labda kama unataka kufunikana nani katika wasanii waliowataja ni vipi?
Nataka kuika na Echo, Echo atakufunika na Echo. Ile
Ule bado huyo.
babu dogo namkubali.
Unamkubali?
Ah, namkubali sana.
Sasa kwamba hii ngoma zako zimewika, alafu unasema kwamba ulibuma. Unajua msanii, unajua sasa mpaka sasa hii mwanangu umewika hapo mimi hujui. Ushaelewa? Alafu sasa hii sikuelewi. Labda unategemea vitu gani sasa hivi?
Sasa hivi yani nimetulia kiasi juu muziki, yani industry ya muziki ilinivunja moyo.
Kwa nini mjomba?
Ilinivunja moyo sana.
Mbona
Wasanii wakubwa, yani wasanii wako juu kabisa, lakini hawatupatii support sisi ma upcoming.
sasa
Mtu ukimuuliza ma ideas anasema bwana wewe kama huna pesa wewe jipange.
jipange.
Sasa muziki ni pesa, ma radio presenter wote nataka hela. Nikiangalia mwenyewe ni hali yangu hivi naiona sina kitu.
Kitu gani kizuri sasa hivi? Kitu gani kizuri?
Sasa hii na plan ya kutoa kitu kizuri, juani nataka kutoa ngoma ambayo itakuwa tuseme itakuwa na itafungua yani yenye idea kubwa, yani itaelimisha jamii.
Elimisha jamii.
Itaelimisha jamii juu ukipiga mambo na malavu. Kuna wazee wengine yani wale tuseme wako na umri mkubwa, wana mapenzi wa yani hawaangalii sana.
Lakini
Lakini kutoa ngoma kuhusu maisha, si unaiona hali yenyewe venye iko ya corona. Si unaona watu wengi beach, mpaka beach yani walitoka beach. Unaona wanauza hizi mitumba nini, au wote walikuwa kwa kule beach. Sasa hiyo mwanangu hali ni mbaya.
hali ni mbaya.
Sasa takapigia maisha.
Lakini inapokuja kwenye usanii huwa haja masomo haya. Bwana wewe mbona wewe?
Hawana
Unajua bwana mwanangu kama hauna majukumu mjomba.
majukumu mengi mtu wangu.
Una majukumu mjomba.
Majukumu, niko na majukumu kaa yote.
Sasa mjomba, lakini msanii unajua kama ni msanii labda kama kuna mademu labda ama umeoa.
Ah, kwa nimeoa lakini mademu sina.
Una mademu umeoa.
Nimetulia tu.
Umetulia. Lakini sasa maisha yanakuwaje?
Maisha kidogo tu yani naona kama mwangaza lakini bado sijaridhika.
Wasema taa imezimwa, yani nawasha kuzima nawasha kuzima.
Naona alama ya mlango lakini sio kwa kutokea.
Ah, anajiita Rapper Jay mwanangu ni mkali mshikaji, anaimba kinoma noma, ushina ile. Ngoma zake tutazibwaga hapo chini, baadaye tutazipiga, ushina ile, usema usiwazi. Alafu bado haja bwana, sijachoka kuuliza maswali. Sijachoka.
Niulize.
Lazima kidogo. Sasa hii yani kwa sababu corona sasa hii imeanza kupungua. Sasa usiwazi. Utapata watu wa kusimamia, sijui uko tayari.
Niko chonjo mimi, niko tayari.
Uko tayari yani wewe sasa hivi ukipata
Niko tayari hata jana mtu wangu jana niliposti kama nahitaji, ni kama uliona niliposti nikasema kama nataka mtu yani nataka mwenye naweza nisaidia angalau ngoma zangu ziweze kuingia kwenye ma radio station ma nani mambo na ma radio TV kila kitu yani.
ulipost. Post. Oh. Oh, ndio maana hii post yako ndio maana nikakuona pale.
Ndio
Hamna noma mjomba. Sasa wewe usiwasi. Hii ishafika.
Bora kama ushakuja kwenye kufanya interview kama hii. Mjomba ishafika. Wewe usiwaze. Sasa hivi tulia na ngoma zako zitajulikana mpaka mwenyewe utashangaa. Uona kina Keo, kina Kaliechi nini? Hata usiwaze. Walikuwa hapa hapa mjomba. Jiko lile lile. Jiko ni hili hili mjomba. Sio kwamba hakuna hayo kwamba hadi chakula kinaiva hapa. Ushaelewa?
Lakini mwanangu ndio umenipata, umenikuta vibaya.
Hamna noma mjomba.
Mwanangu nilikuwa niko Mangekoni huko. Angalia vile niko nimechapa.
Wewe siwaze, msanii babu.
Si fresh lakini watakaona nipigia simu.
Hakuna, hamna.
Unanipigia simu najipanga. Unajua nimefanya kayara.
Wewe interview yako utakaoje umevaa suti mjomba?
Mwanangu napiga kanda mbili mwanangu.
Hamna noma. Ni kaida sahihi, kaida sahihi.
Mwanangu si fresh.
Mimi baba mchapakazi mwanangu.
Unajua best yangu wewe ndiye ameniita kwa hiyo amenipigia simu ni best yangu. Sasa hapa wewe, hapa kuna mchongo fresh, basi ndio mchongo wa hela mwanangu.
Sio wazi, si wazi.
Nikakuangalia miguu yako.
Ndio baba. Akujua kwa mwanangu hichi kiatu wewe msanii, hichi kiatu kikubwa ujue.
Mwanangu hiki kiatu mambo mbaya.
Hichi kiatu jamaa kiko juu. Alafu na
Alafu mwanangu ona. Nitoe freestyle fresh ama vipi?
Oh, sasa unataka kufanya hiyo ngoma uicheke
Yaani wajue ni ngoma gani mbona kama
mwanangu mkali eh. Huyo jamaa huyo. Wewe jamaa usikose, hebu kaa hapo hapo mwanangu, kae uangalie kitu hicho. Kitu kipya ujue hicho. Nani Rapper Jay mwenyewe?
aitwa Rapper Jay.
Rapper Jay. Tuachie muziki baba, tuachie muziki, tuachie baba ujue.
Ngoma yangu ienda hivi.
Naam.
Mama mzazi, natumai uko salama.
Salama.
Wewe baba mzazi, natumai uko salama. Ila huku mjini sina kazi, mambo ni magumu napambana.
Salama. Oh. Oh my God.
Mama mzazi, natumai uko salama.
Salama.
Mwambie baba mzazi, ni mwanae niko salama.
Oh my God.
Ila huku niko sina kazi, mambo ni magumu napambana.
Huh? What?
Wajiru masikini wangu, ndio maana anaonekana ni munyonge.
Oh.
Kaka mwanangu, mambo kama hayo mwanangu.
Hadi mwanangu hiyo baba nawika. Hiyo kabla
Mwambie asubirie mwanangu.
alafu mimi hapa nasikia joto. Nasikia joto.
Basi dude ni kama hiyo.
Mwanangu mjomba, hiyo umeshirikishwa ama
Mwenyewe tu. Ni zile hali zinazopitia. Hali ngumu ndio mwanake ikatungele kidogo.
Bado unatoboa kama una vifaa vidogo hivi. Inatoboa. Inatoboa speaker
Nakwambia hilo mwanangu ni babu kubwa. Hata nimekupatia kama tuseme kama kijibona soga sija nimekupatia kionjo.
kionjo. Kwa hivyo naambia yaani wa subscribe
Hapo chini. Yaani wasisahau subscribe.
hapo hapo. Aina kwamba mwanangu siwaze. Hii hapa ni channel yetu. Kwa sikia niko na msanii wetu Rapper Jay.
Hata Rapper Jay mwenyewe.
Rapper Jay kwa yaani wa subscribe ama wa like.
Wana subscribe, wana like, pia wanaweza mpaka kushare.
Wa share. Rafiki yako.
No wa subscribe hivyo hivyo.
Alafu kusema DJ labda ushacha ngoma yako kwa DJ yoyote ile.
Kwenye DJ kuna best yangu anaitwa DJ Nice.
DJ Neso.
DJ Nice.
Huyu DJ Neso huyu kama anamsikia huyu. Huyu jamaa huyu.
Yule DJ Nice Mnazareti. Waambie hao, waambie wa mwanzo watafute nani, watafute nani, waingie kwenye nani?
DJ Neso hapo hapo.
DJ Nice wa msearch.
Wamsearch kwa mtandao gani hapa?
Wa msearch nani, pia YouTube pia yuko.
YouTube ama
Huko kote yuko.
TikTok pia TikTok yuko.
Yapatikana DJ Nice.
Oh jamaa. Alafu ngoja nikuulize, DJ Neso ndo ana sana sana huwa nasikia ngoma zake pia na ina Ndio jamaa.
Si ndio? Hiyo ndio huyo. Huyo jamani best yangu sana huyo.
Jamaa anaweka inaweka
Ataka ndio nataka kumwona kupata kumpatia yale madudu yangu yote. Pige mix.
yote.
Yote.
Hiyo baba mjomba nataka hiyo apige mix ya video. Hiyo siku kija mix ya video nikiona tu pale top. Hata baba hata kama uko na panty baba, unakuja hapa. Unakuja hata kama uko na panty mjomba. Unakuja hapa kijiweni baba, tunakuhoji tena.
Haina ngware.
Alafu jamaa nataka unitafutie pia huyu jamaa. Kwa sababu nataka ni pia hapa kwetu hapa hatuna nataka tupige muziki.
Huyo DJ Nice
Ama hapatikani sana huyo.
yuko busy busy kiasi, lakini kipiga simu utaweza pata.
Sawa, so wewe usiwaze. Kwa hivyo unaweza piga naye. Kwa leo usiwaze, tuna msanii wetu Rapper Jay. Kwa hiyo endeleeni kufuatilia muziki wa Rapper Jay mwanangu umewika. Ushaelewa umewika. Kwa sasa kuangalia wewe tu baya wako, lakini Rapper Jay ndio huyo kaamua kujitoa kimasomaso na ndala.
Ndala kabili.
Ndala, sasa kata mbili lakini kinoma noma.
Mwanangu bonge bonge la buti hili,
Alafu mwanangu sports ujue. Sports.
Lakini mwanangu ona vile kucha zime kucha kama vijembe mwanangu, kucha kama vijembe.
Msanii kai.